Mtaalamu wa virutubisho tiba Abdalla Mandai amesema maumivu makali ya meno mara nyingi yanasababishwa na sababu tofauti ikiwemo bakteria mdomoni. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Mandai amesema ikiwa mtu amekumbwa na maumivu ya meno asihangaike, atumie ganda la kokwa la embe kuyatibu. Amefafanua kuwa mgonjwa achukue ganda la pili la embe kwa maana la lile baada ya kutoka nyama yake tamu, aliondoe vizuri kisha alichemshe au aliloweke kwa muda fulani alafu anywe maji yake. Mandai amesema ikiwa atachemsha au kuliloweka aliponde kwanza au alikaushe kisha alisage kupata unga laini aujaze kwenye jino lililotoboka au kuoza au lile linalouma tu atapata nafuu au kupona kabisa. Hata hivyo, amesema ni vyema kila mtu afahamu kuwa meno ni moja ya kiungo muhimu sana kwenye mwili vizuri, hivyo azingatie taratibu za kuyatunza ikiwa ni pamoja na kupiga mswaki kutwa mara tatu na akishindwa kabisa apige asubuhi akiamka na baadaye jioni anavyokwenda kulala. Mtaalamu Mandai anawakaribisha wote wenye changamoto mbalimbali za kiafya kwenye kituo cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam, watapata suluhisho ya matatizo yao ya kiafya.